Mwisho. Siku ya pili tulimwona mnyama twiga ambaye huwakilisha jichunguze. Kwa sababu gani twiga? Kwa sababu ana moyo mkubwa wenye kilogramu 12 na moyo kazi yake ni kusukuma damu. Kwa hiyo tutakuwa tuwe na moyo wenye kuhifadhi neno la Mungu ili tupate hekima. Katika mstari wa Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, nao nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Siku ya tatu tulimwona mnyama kiboko ambaye huwakilisha jijenge. Kwa sababu gani kiboko? Kwa sababu ana mdomo mkubwa na ulimi mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa tutumie mdomo wetu na ulimi wetu kunena maneno ya uzima na sio mauti. Kwa maana katika kinywa kuna maneno ya uzima na mauti, kama inavyosema katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari 21, nao nasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Siku ya nne tulimwona mnyama tumbili na tulijifunza kuamka. Kwa nini tumbili? Kwa sababu ana mikono inayofanya kazi kwa bidii, na tumbili inafundisha kuwa na mikono inayofanya kazi kwa bidii katika Mithali 16 mstari wa 3. Nayo nasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Siku ya tano tulimwona mnyama duma, na somo ilikuwa inasema pata hekima. Na kwa nini duma? Kwa sababu duma ina miguu nyepesi ya kukimbia umbali wa